Walitumia nishati kubwa, bado walikuwa wanahitaji kidogo kupumzika.
Muda
Kwa hiyo kwa bahati mbaya kwenye ratiba Simba alikuwa anatoka kucheza na Yanga, alafu mechi inayofuata anakutana na Azam. Sio, unaelewa vizuri?
Game nyingine kubwa na ngumu.
Ingekuwa anatoka kucheza mechi na Yanga alafu anakutana labda na timu ambayo ni average teams, yawezekana haya tunayoyazungumza yasingeweza kutokea au yasingeweza kuzungumzwa, lakini ni kwa sababu ratiba ilikuwa inawalazimu kukutana na Azam. Then narudi kwenye swali lako la msingi la rotation au mabadiliko ya kikosi. Unafikiri kwa sababu eti Simba kwenye ratiba alikuwa anakutana na Azam, timu nyingine kubwa na mechi ngumu, basi kikosi kilichocheza na Yanga kitaka kisibadilike kwa sababu ndio kikosi ambacho kinaonekana labda anakitegemea sana, kingempa matokeo kwa sababu alikitumia kwenye mechi kubwa ya mpinzani.
Hapana.
Kwa ndo kile kile kitakiwa kicheze tena na Azam? Hapana, mpira uko hivyo. Kwa hiyo sayansi ya mpira inasema kwamba bahati nzuri wachezaji wakikaa hawa wanacheza wanavua ma GPS, wanafanya nini, wanapima ile individual performance na team performance, wanaangalia kwamba katika mechi hii tunatakiwa kubalance ili tuweze kumpata huyu kwa asilimia walau 60, tuwe na mtu ambaye ana fresh legs aingie atupe asilimia 100, acompensate na huyu tupate average performance ya timu asilimia 80 ambayo sisi tunahisi inaweza katoa inatoka kwenye nafasi nzuri, si ndio?
Wanapima, wanatazama
Kwa hiyo kubadili wachezaji ilikuwa sio option, ilikuwa ni lazima wabadilishe. Kwa hiyo tunarudi pale pale, pamoja na kubadilisha, waliingia wakienda wakiwa na mpango kazi wa kwenda kupata matokeo, lakini walikutana na Azam iliyokuwa bora jana. Kwa jana Azam walikuwa bora, huo kosa mbili. Alikosa goli ya Bibu Kyombo na akakosa Prince Dube.
Prince.
Kwenye anasoma comment pale, wala mind Habibu kwa kukosa goli, si ndio?
Yeah.
Sawa, kakosa goli, si kakosa?
Amekosa.
Kwani ndo mara ya kwanza ndo mchezaji wa kwanza kukosa goli la wazi?
Hapana.
Sio mchezaji wa kwanza.
Inatokea.
Na kukosa goli kwani ni dhambi?
Sio dhambi.
Sio dhambi. Umeelewa? Kwa yule mwanamichezo, na ndio maana nani kocha Mgunda alisema makosa ya wachezaji wasiulizwe wachezaji, niulizwe mimi kocha.
Mgunda.
Ana busara sana mwalimu yule. Umeelewa eh? Wanavyolalamika kwa kukosa goli alivyofunga Habibu ana goli mbili kwenye ligi, sio?
Ana goli mbili.
Ndio mechi yake ya kwanza jana kaanza na hizo goli mbili kafunga akitokea
Bench.
Mtokea benchi.
benchi. Mbona walimsifu walivyofunga ile diving alivyopiga ile header ambayo iliwapa pointi 3.
Sahihi.
Walimsifia sana hivyo hivyo.
Hapana.
Hapana.
Kwa nini?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,